Mji mzima wote wachafu. Stoki leo bafuni. Stoki.
Mimi hapa nataka niwahi zangu kazi zangu sasa hivi. Ah!
Halo.
Nani huyo kama bafuni wewe?
Wewe nini?
Toka bafuni. Nani wewe?
Wewe ni nani? Mbona wewe?
Ah, toka unanicelewesha, toka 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 bafuni, toka toka.
Mbona wewe unajikuta wewe ndio wewe?
Toka bafuni. Tuongee mara mbili, toka.
Brother, vipi? Si unaona bado naoga brother.
Unaoga kwa hiyo nini? Unijui. Na mambo yangu ya kufanya sasa hivi. Hapa na chelewa zangu kwani hivi nataka zangu niende toka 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 toka.
Kwa hiyo kama unachelewa, si unaona mimi ndo nimeingia bafuni.
Chukua chukua ndoo, chukua ndoo. Chukua ndoo, chukua ndoo.
Ipo siku yako.
Mimi nataka nilianzishe. Talianzisha hapo sasa hivi. Toa maji, toa.
Hivyo ukoje?
I say.
Si uniache nioge kwanza.
Toa maji. Wewe. Pisha huko. Unanipotezea muda hapa mimi. Mimi nataka we. Unanijua. Ngoja tena ukapika ugali na kuja kula.
Bro, kwa siku yako mimi nakuelewa.
Siku yangu. Kumbe unijui wewe.
Ah, yani watu wengine bana. Sijui wamewazoea hao. Wenzake wanaowachezea chezea hao. Oya.
Ah, wewe. Nikitoka huko.
Toka. Ah. Ai. Sabuni yenyewe inaniwasha. Se. Brother. Oya.
Kelele wanaenda wale kuoga.
Se.
Toka toka watu tena wewe tena wewe. Wewe. Hiyo ndio unijui. Ingia uoge. Ah, ingia uoge.
Nitakufanyia kitu siku moja utasahau. Tunajifanya wewe ni mchawi wetu unaogopeka. Mimi siogopi wachawi. Mwenye nyumba, naomba nisubiri hapo mara moja. Kwa mwenye nyumba samani, naomba nisubiri hapo mara moja. Samani.
Bila samahani, bila samahani.
Se. Samani kuulize swali. Kwa mwenye nyumba samani.
Alafu kabla hujaongea sana subiri kwa. Kinita mzee mwenye nyumba hadi mazingira yenyewe na taradadi. Wewe mwenyewe ni safi, ni shida gani?
Huko kwenye nyumba yako na wapangaji wangapi?
Yule Muislamu, kuna yule ana mlevi mlevi. Kuna huyu mpangaji wangu wewe mstaarabu kabisa, huyu mstaarabu. Mstaarabu sana, mstaarabu.
Mstaarabu?
Mstaarabu sana.
Ah, huyo mpangaji wako ni tatizo huyo, huyo mstaarabu huyo. Unamsema ni mstaarabu.
Tatizo gani? Yaani unajua unapoongea tatizo, umenikalisha juani ukumbuki. Jaribu kwenda direct.
Samani, sawa, nimekukaliza juani sawa, lakini matatizo ya wapangaji wako inatakiwa uyaelewe.
Ni tatizo gani?
Sijisikii vizuri, nikaomba ruhusa kazini.
Tuelewane. Naomba tuelewane. Nimekwambia ongea na matatizo gani? Kisa nimepewa kusimamia.
Sawa, sawa.
Ala?
Nimeingia bafuni kuoga. Ndio naingia tu hivi najipitisha sabuni. Ajeje kunivuta bafuni?
Subiri. Yaani unajua ukisema matatizo wewe mwenyewe ni mojawapo ya tatizo. Na sijui hata ni kichwa gani leo nimesahau kufunga bomba na kudai. Huu ni mwezi wa kulipa bili ya maji. Umeenda kuoga kwa sababu gani?
Sawa.
Unaoga kwa sababu gani? Nani amekupa wewe mamlaka ya kwenda kuoga mchana huu? Tena unaoga mchana na jua kali. Kwa sababu ipi wewe kwa Si.
Sawa, ndio maana nikaomba samani.
Mnaenda kugombania bafuni. Kwani mkioga kwa utaratibu? Mimi nimekwambia mpangaji wangu mstaarabu. Kwani wewe ukimwacha yeye akaoga kuna shida gani ndugu yangu?
Amenikuta bafuni nimeshajipitisha sabuni ananivuta.
Jamani, kuweni waungwana. Huyu mimi najua huyu ana shida.
Ungwana gani huo?
Wewe mwenyewe nafikiri unatambua ndugu yangu. Kwani mimi ndo napenda shida? Acha kunitafutia matatizo.
Ndio nimejua sasa.
Kwani kaenda wapi?
Mko pamoja.
Kaenda wapi kwani? Ameenda wapi?
Mimi najua alipoenda.
Sichukui huko ndani.
Yaani kisa tu unanidai.
Kuniletee.
Unanidai. Kwa mimi nisieleze shida zangu.
Umefanya nimefunga mlango, joto. Mtu nimekuja natogwa. Mtu bado ananiita, nafunga mlango, joto, sina feni. Maisha yenyewe ndo haya kuungaunga, natoka huko amenitoka nije nisimamie nyumba. Na achaje kwani mimi ni nani nikatae? Nikatae kusimamia mji na kaa bure. Yaani wapangaji mjini sio nikasimamia jamani huko ndugu yangu kama unanisikia nipatie hata mjini simamia huko kijijini basi. Hapa mjini mimi nimeshachoka. Hey, mwili wangu mdogo. Watanikondesha sasa nitabakia kama kijiti.
Ushafika mbona hujaniambia? Chosha sana.
Wakati wengine wana matatizo sana. Mtu unaingia kuoga, mtu anakutoa bafuni. Watu wanadharau. Na siku nitamfanyia kitu hata amini. Unaingia kuoga mtu anakutoa bafuni. Hata amini siku moja. Siku moja hata walikamata ile naroga huko. Hapa lazima aame. Labda sio mimi.
Wewe bwana Paulo.
Shida nini?
Unaona unapika leo maharage haya mazuri haya. Haya yanaonekana mapya.
Chambua spiki.
Ah, utapi. Leo na Hey.
Spiki. Spiki na chambua.
Haya yanaonekana mapya haya na nimeyapenda. Nakuja kula.
Ni makuku.
Makuku nini pika nakuja kula. Alafu hivi yule mdada wa Moro umeshamuona?
Nachambua.
Nakuuliza haya maharage mazuri sana haya.
Sijamuona, unataka nini?
Kwa ajaja bado.
Ajaje, unataka nini?
Hapo mambo sio mabaya. Ajaja eti.
Kwani wewe shida yako nini?
Ah, ya kuhusu endelea kutengeneza maharage. Nimekwambia maharage na yara. Hapo haya mazuri haya.
Nachambua tu.
Haya mapya haya.
Nachambua tu.
Haya mapya ni mazuri.
Nachambua tu, siapiki. Siapiki, nachambua tu, natolea.
Mazuri sana.
Hivi wewe.
Ngoja kwanza nifanye mambo yangu kwanza. Na kazi za kufanya huko.
Yaani unasumbua watu kisa uchawi wako. Inawezekana hiyo? Hata kama serikali haiamini uchawi, huyu jamaa amezidi. Tumbo hivi.
I say nimeshiba. Huyu mpangaji na kelele sana huyu. Nimekula eh. Nimeondoka na sufuria lake. Hapa ngoja nirudishie usiwache kanishtukia. Oh, chakula chako kimeenda. Wananijua mimi ni mrogi. Yaani nimrudishie sufuria lake, nataka nishtukie. Ah, nimeshiba. Ah, sasa hapa nenda zangu chooni.